Hifadhi ya Taifa ya Saadani ni miongoni mwa hifadhi 22 zilizo chini ya usimamizi wa Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA. Hifadhi hii ipo katika mikoa ya Tanga, Pwani, ambayo ipo kwenye wilaya za Pangani, Handeni, Bagamoyo na Chalinze. Hifadhi hii ina eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 1100. Hifadhi hii ni hifadhi yenye upekee hapa nchini kutokana na eneo lake kuwa baina ya nyika na bahari. Kaimu Kamishna Msaidizi wa Hifadhi ya Saadani, Ephraim Mwangomo, anaeleza utajiri na vivutio vilivyopo kwenye hifadhi hii.
Saadani National Park, hifadhi hii ya taifa ya Saadani na yenyewe ni moja ya hifadhi ambayo ina sifa za upekee kabisa. Ni hifadhi ambayo mbuga inagusana na bahari. Kwa Kiingereza wanasema is the only park where bush meet the beach. Kwa hiyo ni hifadhi ya tofauti kabisa kwamba unakutana na wanyamapori na unakutana na vivutio vilivyoko kwenye bahari. Kwenye wale big five sisi tuna wale wote wanne tunao hapa. Hapa pana simba, pana chui, pana nyati, pana tembo. Tunakosa tu rhino. Lakini wale big four wote tuko nao hapa kwenye hifadhi ya Saadani. Sasa ukiacha hao big four kuna wanyama wengine wengi tu ambao wako kwenye big five kama kulo utawaona kwa wingi, twiga utawaona kwa wingi na wanyama wengine tofauti tofauti pamoja na ndege. Kwa hiyo hii hifadhi ya Saadani iko tofauti kabisa kwa sababu ina hizo ecosystem za mbuga ambapo kuna wanyama pori na ina hiyo ecology ya mto Wami, mto ambao unaweza kuwaona viboko na mamba kwa ukaribu na kwa raha tofauti na sehemu zingine zote.
Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alifanya ziara iliyojulikana kwa jina la Royal Tour, ambayo ilikuwa na lengo la kutangaza na kuujulisha umma pamoja na dunia vivutio mbalimbali vilivyopo Tanzania kwenye maeneo ya hifadhi, pwani na bahari kuu. Matokeo ya tour hiyo yaliipa fursa Tanzania kupata mkopo kutoka shirika la kimataifa la IMF wenye lengo la kufanya maboresho katika sekta ya utalii.
Napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu mpenzi kwa kuifungua Tanzania na hiyo Royal Tour. Kipekee amefanya kitu kikubwa sana kwa nchi yetu kuujulisha ulimwengu tunu na vivutio na uzuri ulioko Tanzania. Watu wengi sana hawajui kwamba sisi Tanzania tumebarikiwa. Ukifumba macho hivi kutokea juu, ukigusa Afrika, utagusa mlima Kilimanjaro. Ukitokea kwenye ncha ya dunia, utagusa kina cha Lake Tanganyika. Kwa sisi tumeshikwa na vitu viwili vyote. Yaani ukitokea juu unaikuta Tanzania kwenye piki ya Mount Kili, ukitokea chini unakutana na ziwa lenye kina kirefu kuliko vyote hapa bara la Afrika ambalo ni Lake Tanganyika. Kwa hiyo Mungu anatupendelea sana. Hata wengine wanasema inawezekana hii ndio Edeni ya ulimwengu ambayo Mungu ametuachia hiyo tunu. Kwa hiyo mama ametufanyia heshima kubwa sana kuifungua ile Royal Tour ili tuwaambie walimwengu vivutio vizuri vilivyoko kwenye nchi yetu ya Tanzania pamoja na visiwa vyake vya Zanzibar. Royal Tour imeleta impact kubwa tu sana, maana baada ya Royal Tour kama mnakumbuka, kilichofuata immediate baada ya Royal Tour, mmesikia mama alipokea msaada mkubwa wa IMF. Tumepata msaada wa IMF ambao hela za IMF zimeelekezwa kuendeleza miundombinu ambayo ya uharibifu wa miundombinu kwenye maeneo yetu ya hifadhi. Kwa hiyo sisi Saadani National Park tuna fedha tumetengewa kwa ajili ya kujenga barabara za utalii. Kwa hiyo tutapata fedha ambazo tutatengeneza tour circuits ndani ya hifadhi ya Saadani.
Lakini pia tutapata fedha kwa ajili ya kuboresha kiwanja cha ndege kilichoko pale Saadani kwa kutumia hizo fedha za IMF ambazo zinalenga kuboresha miundombinu kwenye maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo Saadani National Park tayari tuko kwenye huo mchakato wa kuanza utaratibu wa kuboresha mazingira yetu ya miundombinu ya barabara na kiwanja cha ndege, ambayo nadhani kwa kiasi kikubwa itatusaidia kuwawezesha hawa wageni wanaokuja sasa. Sio wanakuja afu wanakuta barabara hata hazipitiki, yani unapita kwa shida. Unajua mtu anapokuja anatakiwa aifurahie ile experience ya kuja Tanzania, sio tena ile barabara inarusha mpaka anashindwa kufurahia, au ndege anatua kwenye kiwanja ambacho hakiko vizuri. Kwa hiyo tutaimarisha kiwanja chetu cha ndege cha hapa Saadani na tutawezesha wao wanaokuja kututembelea waweze kufurahia.
Unapotembea hifadhi ya Saadani kama mtalii, kuna aina mbalimbali za utalii. Licha tu ya kuona wanyama na kufurahia mandhari nzuri ya bahari, lakini kuna aina nyingine ya utalii kama ambavyo afisa utalii anavyotueleza vivutio vilivyopo katika hifadhi hiyo.
Tunao utalii wa kuona wanyama mbugani, kupiga picha na kuona mandhari nzuri ya mbugani. Utalii huu tunaita day game drive. Wageni wanakuja na usafiri wao, na usafiri ni wa aina yoyote, hata vile vigari vidogo, IST, vyote wana uwezo, kwa sababu eneo letu ni tambarare, halina milima. Kwa hivyo hutoa fursa pia hata kwa magari madogo, wageni wanaokuja na magari madogo kuweza kufanya utalii wa kuzunguka huko mbugani, kuona wanyama wa aina mbalimbali, kupiga picha na kujifunza mambo mengi yanayohusiana na wanyama. Huo ni utalii wa kwanza ambao unatolewa hapa Hifadhi ya Taifa ya Saadani. Utalii wa pili ni wa Mto Wami. Mto Wami ni mto ambao umesheheni makundi ya viboko, umesheheni makundi ya mamba, lakini pia mto wenyewe unavutia kwa sababu una msitu wa mikoko kando kando ya mto ambayo kwa kweli ukiwa unafanya boti kwa kweli inavutia sana sana. Lakini pia kuna ndege wa aina mbalimbali ambao ukiwa unafanya boti unawaona kando kando ya mto. Lakini pia mgeni anapata fursa ya kuona jinsi mto Wami unavyoingia baharini. Kuna view nzuri ya mto Wami unavyoingia baharini. Lakini pia utalii ule unamwezesha mgeni kujifunza mambo mengi na mazuri yanayopatikana katika mto Wami. Utalii wa tatu ni wa kutembea kwa miguu. Tunatoa utalii huu kwa ajili ya kuwawezesha wageni ambao pengine ukiwa kwenye gari sio rahisi kuona vivutio porini vingine kwa sababu ya vichaka na mazingira tofauti. Kwa hivyo wageni wanavyofanya walking safari wanapata fursa kwanza ya kukutana ana kwa ana na wanyama, lakini pia kuna vitu ambavyo ukiwa kwenye gari huwezi ukaviona. Kwa mfano, kuna mafuvu ya wanyama, kuna nyayo za wanyama, kuna kujifunza vinyesi vya wanyama, hiki kwa nini kikubwa, hiki kwa nini kidogo. Kuna mazingira ya misitu, kuna miti. Kwa hivyo unapokuwa unafanya utalii wa kutembea kwa miguu unapata fursa zaidi tofauti na jinsi unavyokuwa kwenye gari. Na utalii huu tunatoa askari mwenye silaha kwa ajili ya usalama. Kwa hivyo wageni unajua watu wamezoea kufanya mazoezi labda kwenye gym mijini, lakini huku unapata fursa ya kufanya mazoezi ya matembezi ukiwa porini. Kwa maana hiyo unakutana na wanyama na kujifunza vitu mbalimbali. Lakini pia tuna utalii wa usiku, night game drive. Huu utalii ni sawa na ule utalii wa mchana wa kutumia magari, lakini utalii wa usiku unamwezesha mgeni kuona wanyama wa aina mbalimbali ambao si rahisi kuwaona mchana. Unajua kuna wanyama ambao wao ikifika usiku wanakuwa active, ndio shughuli zao zinaanza. Kwa mfano wanyama kama bundi, chui, simba, mhanga, nungunungu, au mara nyingi wanaonekana usiku, na wanyama wengine jamii ya paka. Au unaweza ukawaona usiku, mchana wao wanakuwa wametulia. Kwa hivyo pia huo utalii wa usiku unamwezesha mgeni kuona vivutio mbalimbali, wanyama mbalimbali ambao sio rahisi kuwaona mchana.
Neno Saadani Kama ambavyo limebeba jina la hifadhi hiyo, lina historia nzuri kama ambavyo afisa utalii anavyotueleza maana halisi ya jina hilo.
Neno Saadani ni la kihistoria ambalo lilitokana na kukosewa kutamkwa kwa maneno ya Kiswahili ambayo ni saa na neno la pili ndani. Hapo karne ya 19 kulikuwa na mfanyabiashara ambaye alikuwa akifanya biashara kwenye kitongoji kimoja ambacho kilikuwa kama kambi ya uvuvi. Kitongoji hicho kilikuwa kinaitwa Utondwe. Ilikuwa ni kama tu kambi ya uvuvi. Sasa kwa sababu kipindi hicho cha karne ya 19 teknolojia ilikuwa haijasambaa sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna mfanyabiashara mwenye asili ya Oman ambaye alikuwa akijulikana kama Saidi Ali Mohamed. Huyu mfanyabiashara alikuwa na saa ya ukutani, saa zile kubwa, na kwa kuwa ndiye alikuwa ni pekee ambaye mwenye saa, watu wa kitongoji hicho, kijiji hicho cha Utondwe walikuwa wakija kufanya mahitaji yao, lakini pia walikuwa wakiuliza muda mara kwa mara ili kupata nafasi ya kuendelea na shughuli zingine. Sasa mfanyabiashara huyo alikuwa ameweka saa sebuleni. Kwa maana hiyo watu walikuwa wakija kuuliza na kupata muda. Alikuwa akitoka dukani anaenda sebuleni, anaangalia muda na anawapa majibu wateja wake ili wajue muda sasa hivi ni saa ngapi na waendelee na shughuli zao za uvuvi. Lakini ilifikia hatua yule mfanyabiashara akawa anachoka sasa, kila mtu anakuja anauliza saa ngapi, na kipindi hicho kwa kweli teknolojia ya saa ilikuwa haijakuwa sana, na yeye kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara kutoka huko Oman, yeye ndiye alikuwa na saa hiyo pekee ya ukutani. Sasa aliona anachoka kwenda sebuleni kuwapa taarifa ya muda ni saa ngapi. Kwa hivyo alianza sasa kuwaambia saa iko ndani, yaani mtu akimuuliza alikuwa akijibu saa iko ndani, kwa maana kwamba kwa sababu alikuwa hajui kutamka maneno vizuri ya Kiswahili. Kwa hivyo unajua wenzetu wa asili ya Kiarabu na Wahindi maneno ya Kiswahili kuyatamka kidogo inakuwa shida. Akawa anasema saa ndani, saa ndani. Kwa hiyo mtu akiwa anakuja anataka kuuliza muda anamwambia saa ndani. Kwa hivyo watu walitamani, yani waliona furaha kusikia yale matamshi ya saa ndani, saa ndani. Kwa hivyo yule mfanyabiashara wakambatiza jina la Saadani, na eneo ambalo yeye alikuwa na duka likapewa jina la Saadani. Kwa hivyo watu walikuwa wakiulizwa unaenda wapi? Naenda kwa bwana Saadani. Kwa hivyo sasa alikuwa na maana ya kuambia saa iko ndani, waingie waone wenyewe, yani waulize muda, waone wenyewe muda ni saa ngapi. Kwa hivyo wakati wa kutamka hiyo saa ndani, saa ndani, ndio ikawa jina limekuwa na. Lakini historia nyingine inasema ile saa ilikuwa ikilia mlio. Unajua saa za zamani za ukutani zilikuwa zinalia ting, ting, ting. Sasa watu walikuwa wakipita maeneo ya duka lake wakishangaa huo mlio. Kwa hivyo wateja wengi walikuwa wakiuliza ni nini kinalia hicho dukani? Anawaambia pia saa ndani, saa ndani, yani saa iko ndani. Kwa hivyo neno Saadani lilitokana na kukosewa kutamka kwa maneno mawili ya Kiswahili ambayo ni saa na ndani.
Ujio wa watalii wengi hususani wa ndani ya nchi ndio wamekuwa ni sehemu kubwa ya watu wanaotembelea hifadhi hiyo. Na hapa ni baadhi ya watalii ambao wanaeleza mazuri yaliyopo kwenye hifadhi hiyo.
Tunapokea wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali na kuja kuona kama hivi wanyama, na sisi wenyewe pia tunapata fahari ya kuona katika mbuga yetu tuna wanyama kama hivi ambao ni utalii wa, tunasema utalii wa ndani ambao hauna malipo. Kwa mfano kama hivi leo tuko hapa kwa pamoja tunashangaa, tunafurahi.
Kweli tumefurahi sana utalii wetu wa ndani kwa siku ya leo tuliofanya, lakini vile vile na jana tumeenda kule boti, tumejifunza mengi kweli, kama mikoko, ingawa hapa tulikuwa tujui mikoko ni nini, tulikuwa tujui extra line ni nini, tulikuwa hata tujui viboko wanaishije au kwa nini viboko wanaishi na mamba. Lakini tunakupongeza sana kwa ulivyotupokea, umetupokea kwa ukarimu na umetuongoza vizuri na umetuelezea vitu vingi, na sisi tutawakilisha na tutaenda kutangaza huko nje, na tutarudi tena mwezi wa 12 kuwatembelea tukiwa na grupu lingine tofauti na hili.
Kwa majina naitwa Fred Nesto, ni kama kiongozi katika tour yetu hii. Sisi tumekuja kuboresha utalii wa ndani kama kuunga mkono serikali kwa kupitia Mama Samia. Kwa upande wetu sisi Tunashukuru sana kama hifadhi, kiukweli tumefarijika. Hifadhi ni nzuri na mapokezi ni mazuri. Tumelala night moja, lakini tunatamani kama tuongeze tena. Kiukweli tumeenjoy, lakini tumejifunza vitu vingi. Kwa upande wetu tumeona wanyama mbalimbali, tumeona twiga, kwa nini anashindwa analalaje. Lakini tumejifunza vitu vingi kwamba anatumia njia gani. Pia tumeona magrupu ya nyati, guide wetu ametuelezea vizuri sana. Sijategemea, yani kuwa ni mshamba, lakini nimekuja huku utalii, kiukweli nina enjoy sana. Lakini tumemalizia kwenye utalii wa mafui, kwenye kule kuangalia upande kwanza tumeanza pale kuna upande wa kasa, lakini tulienda moja kwa moja kwenye mafui. Kule kiukweli mimi nilifarijika. Yaani sijawahi kuona kisiwa kipo katikati ya bahari, yani kinachoama na maji yakijaa akionekana, yakiondoka kinaonekana. Kweli tulibeba lunch box zetu, tulienjoy. Sisi tuwaahidi hifadhi na pamoja na department nzima tutakuja tena. Na bahati nzuri kwa kushirikiana na viongozi wenzangu hapa tuna website yetu na pia tuna organize kwamba tumekuja hii tour, tuna kampuni yetu. Kwa hiyo natumaini tutawaleta wageni wengi katika hifadhi ya Taifa Saadani.
Maboresho yanayoendelea kufanywa katika hifadhi hii yanakwenda kuwa sehemu ya kuwasaidia wageni pamoja na Watanzania kuweza kufanya utalii katika hifadhi hii bila ya vikwazo, kwani miundombinu itaweza kuimarika na hivyo shughuli za utalii zinaweza kufanywa kwa ufanisi. Amina Omar, TSN Digital.